The thing is, our son died.
What?
Our son died. Mila yetu haituruhusu, but for this nilizika mtoto Lang'ata Cemetery.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Baba mtoto ndo najua penye mtoto ako.
Siku ya mwisho uliona mtoto ni lini?
Hata siwezi kumbuka. I can't even remember. Baba mtoto ndo amekuanga na yeye.
So ni kitambo sana. Kama miezi ngapi?
Kama miezi 7 hivi.
When last did you see that kid?
Honestly, nikikuja kukaa na Brian, kukuwa na mtoto kwa hiyo nyumba.
Ukweli wangu.
Hapo sasa sijui juu sijui alikuja kukaa na Brian siku gani. So hapa siwezi jua.
Mimi nafaa kushikwa vizuri mpeleke seli. Kaka, nilikuuliza kuhusu mtoto ukaniambia ni uchungu. Ni uchungu, Sharon, uko hapa na sisi ama umerudi Johannesburg?
Niko hapa.
Mtoto ako wapi? Ni uchungu, tuendelee.
Unajua
Sijui.
all along amekuwa akitaka kujua mtoto ako wapi. Tukiwa airport nikamwambia mtoto ako kwa nyumba. Na unajua something funny ni yeye hajaiona mtoto wake. Alimwona tu time amezaliwa, juu aliacha mtoto wake akiwa mdogo mpaka hii time yote hata hajui mtoto wake anafanana aje. Juu alienda job. Na at this time mtoto yeye alikuwa anataka care ya mamake kabisa. Like literally
Majibu tu kwenye mtoto wako.
sioni kama kuna mama anaweza acha mtoto wake akiwa mdogo, amwachishe hadi kunyonyeshwa mtoto akiwa mdogo, anaenda kutafuta pesa. The thing is, our son died.
What?
Our son died.
Na mimi hujaniambia hii story, unaniambia sahi.
Sijasikia. Umesemaje?
Mtoto wetu alikufa.
Mbona hukuniambia hii, Brian? Sahi ndo unaniambia.
The reason why sikutaka kuambia,
Ongea, nasikia. Unaniambia sahi mtoto wangu alikufa.
ulikuwa mbali, you are on your own business.
I had the right to know. I had the right to know alikuwa mtoto wangu pia.
That's why, no, nilikuwa nangoja the right time ikuje nikwambie. Umekuwa ukiulizia all about your money. Mtoto wako alikuwa mgonjwa, pesa ulituma nilikuwa na spend kupeleka mtoto hosi. But unfortunately mtoto wetu, even with the amount of money tulikuwa nayo, hainge save maisha ya mtoto wetu.
So you're saying I lost everything. Everything including my son.
I'm sorry, I'm sorry. I'm also feeling the pain of losing a son.
Sio ningekuwa the first thing ulikuwa unafaa kuniambia after nimefika. Brian, nataka kuona kaburi yake.
Alizikwa ushago kwetu. And kitu naweza kuambia, none of your family members anajua hii.
Kwa nini?
I didn't want to involve them in this.
Hey.
Saa hii ndo unaniambia hii hata wazazi wangu hawajui. Nitawaambia nini?
We lost our son.
When was that?
I think I need some time to rest. I'll not go on with this. I just need some time to rest my mind. I'm fed up.
Mtu wako unajua?
Mi sikuwa najua.
Mbona mko na huzuni? Kuna kitu kibaya?
Hey.
Hillary, are you crying?
Hata sina hey.
Sharon, mbona hao watu wanakaa kwamba kuna jambo limewashtua? Director, kwani kumeendaje? Hillary, wacha nikuulize sababu naona dadaka analia. Shida ni gani?
Hey. Hey.
Hmm?
It's just a sad news.
Sad news.
Very sad news aki.
Okay.
Wah. Hey.
Ni gani ya sad news? Hmm?
My brother-in-law
Nakwambia.
hakutuambia mtoto amepass.
Mtoto yupi?
Mtoto wake.
Brian, I'm sorry for the demise of your son. Ni kweli amekufa?
Yeah. We lost our son
Alikufa lini?
some 2 years ago.
Naomba ukae hivi kidogo bro. Naweza kusaidia kuomboleza pia mimi. Sawa sawa. Aliaga miaka 2 iliyopita. Alizikwa wapi? Sababu hakuzikwa nyumbani Lang'ata ama wapi?
Tulimzika kwetu kwa boma yetu.
Eh?
Kwa boma yetu nyumbani.
Wapi? Bro, sema ukweli. Mlimzika wapi?
Okay.
Sema ukweli. Unajua ukweli ndio tunahitaji hapa. Sivyo?
Okay, let me say the truth. Unajua nilikuwa nasema kwetu nyumbani juu I know mila yetu haituruhusu, but for this nilizika mtoto Lang'ata Cemetery. Sikuzika kwetu.
Jamaa ako sawa. Nikuulize kaka, wewe ni muuaji? Ha? Wewe ni muuaji?
Hapana.
Are you aware kwamba mtoto alifariki? Aliwahi kuguzia jambo kama hilo? Sababu is your man right now. So, huwezi niambia kwamba hujui chochote kile.
Nilikuwa najua mtoto alipass. Lakini si unaona alipass before hadi niingia kwa maisha yake. So I was never even there when the child.
Alikuwa kwa maisha yako wakati mtoto alifariki? Sema ukweli bro, usimtetee. Huyu atakuruka kesho mkienda kotini anakuruka kabisa. Sema ukweli. Sasa wewe kumbuka tuna rekodi kila kitu pale. Ukiruka story sisi tuko na evidence.
Yaani mlijua?
Alikuwa kwa maisha yako sivyo?
Hakuwa.
Sema ukweli bro, sababu mimi naona unadanganya.
Acha nikwambie ukweli, unajua
Acha nikuangalie sababu you're trying to lie me.
after the one year huyu tumeanza kujua naye tukiingia kwa second year after ametoka. So by the time yeye tunajua naye mtu yeye alikuwa ashapass.
Sasa tulia hapo. Patricia, mambo inakuwa ngumu na utawekwa ndani sababu unataka kuwa mkorofi. Naulizeje?
Mmejuana na huyo jamaa kwa muda wa miaka mingapi? Ukinidanganya mimi tuta retrieve kila kitu, si uliona tu retrieve hizo messages zenye alikuwa amedelete. Sema ukweli.
I don't know what you guys are trying to insinuate, because tumejuana 1 almost 2 years.
That's a lie.
Why?
The way you express that inaonyesha kwamba kuna ujanja. Tumejuana one, unaelewa? Kuna ujanja.
Like 1 almost 2 years. Like saa haijafika tu. Ngaa niseme mwaka moja na miezi.
Kaka, tutaangalia simu yako italeta kila kitu. Si uliona vile nilifanya?
Sitaki tuende huko.
Lakini si uliona vile nilifanya? Umekuwa kwenye mapenzi na huyo jamaa miaka mingapi?
Right now,
Na huyu mwanamke miaka mingapi? Samahani kidogo.
unajua hata akili yangu imepotea.
Sema ukweli sasa. Miaka mingapi?
You've really mmenirudisha kwa feedback za mtoi wangu and I'm feeling the pain.
No problem, sorry for that. Miaka mingapi?
I really don't feel like speaking up this, but
Naomba hiyo peke yake. Umekaa na huyu mwanamke kwa miaka mingapi kwenye mahusiano ya kimapenzi? Sema ukweli bro. Sema ikutoke.
no, I cannot say that. Wacha tu ikae.
Hiyo peke yake. Haya, nisaidie simu yako tuangalie.
Ah, hapana.
Haya, sema kwa mdomo.
Ah, hiyo achana nayo.
Achana nayo. Hiyo ni for the favor of your girlfriend. Anakupenda, si ni kweli? Si naona amekufavor. Wewe umeona kwenye mapenzi kwenye mahusiano kwa muda wa miaka mingapi?
Mimi
Sababu wewe ndio umesema ni best yako, ni brother in law, umemuona kwa muda wa miaka mingapi?
huyu nilimjua like 7 months ago.
Nani? Huyu nauliza huyu.
Huyu nilimjua time walianza wakiwa pamoja.
Wakiwa pamoja labda mara ya kwanza kwanza hivi labda hukuwa unawajua, lakini ulikuwa unampata kwake, sio?
Ndio.
Muda wa miaka mingapi hivi imepita
Miaka 5 hivi. 4 5 eh.
wakiwa pamoja? Asante bro. So for the last 5 years you guys mlikuwa mkidate, sivyo?
Achana na hiyo story, achana na hiyo story.
Niachane naye. Patricia, tuachane naye. Lakini mlijuana miaka 5 iliyopita, sivyo?
Saa, wewe uko na story yake, wewe uko na story yake.
Yako ni gani?
Sasa nikisema mtaniamini?
Mimi nitakuamini sababu naona saa hii unataka kusema ukweli.
Mbona?
Miaka mingapi ile?
Mi nimesema 1 almost 2 years. Hiyo miaka yake 5 sijui anaongelea nani.
Umeuliza huyu ama ule?
Muulize huyo.
Oh, huyu nimemjua 7 months ago. Ndo nilijua kuna friendship.
Unanichanganya kweli kweli.
Mwenye amekuwa miaka 5 ni my sister na Brian, not this one.
Okay, so I think kile ambacho kilikuwa kinaweka kwenye mahusiano kabisa ni kwamba mko na mtoto. That was the strongest bond ambao mlikuwa naye, si ndio? Nielezee what was the cause of your son's demise?
Mtoi alikuwa tu msick.
Elezea bibi yako, si mimi bro.
Nishamwambia mtoi alikuwa msick. Time ulimwacha juu at that time alikuwa anahitaji your care. You are not there. Ukacha mtoi hajanyonya vizuri. So mimi kama baba could not take that the responsibility zote za kulea mtoto mdogo, so mtoto alipass and that is it, yeah.
Yeah, umesema mtoto alipass but 2 years ago, which means alikuwa shamaliza kunyonya and all.
But hakuwa na ile nguvu ya kuwa like kwa karibu na mama apate ile nguvu, ile madini, because ulimwacha akiwa mtoto mdogo, so ikakuwa ngumu.
Swali. Uko na namba ya mama Sharon, sivyo? Na babake. Sababu mshajuana nyinyi familia moja, si ndio? Uliwapigia simu ukaeleza mtoto amefariki?
Sikutaka kuwaambia juu
Asante, achia hapo. Uliambia ndugu yako pale mtoto amefariki kwenu nyumbani?
hata yajui, hata nyumbani hawajui ile nisha.
Mtu akisema wewe ni muuaji, kuna ubaya wowote?
Mi si muuaji.
Wakati mtoto alizikwa, ulipewa burial permit?
Tuache hiyo story.
Tuachie story. Asante
But I'm willing kumpeleka aende aone kaburi ya mtoto.
kwa ile kumpeleka. So guys, sababu sitaki tupeleke mambo vile ambavyo hatuyajui. He's a really gentleman. Anaitwa Mr. Brian. Ni mtu mzuri sababu ameamua kutuambia ukweli. Si mnaona pia nyinyi? Ama namna gani? Anasema yeye mambo yake ni ya ukweli, sivyo?
Ndio.
The thing tunaenda kufanya ni kwamba tunaamka tupeleke Lang'ata vile ambavyo umesema, sivyo?
Tuone kaburi la mtoto wako. Are you willing kuangalia penye mtoto wako alizikwa?
Huh.
Swali tu kwako. Unajua wazazi mnakuanga na ka feeling. Wewe unaonaje? Mtoto wako amefariki ama ni uongo?
Mi sijaamini.
Umeamini?
I'm still in denial. Mtoto wangu najua alikuwa healthy because we are doing video calls.
When last uliona mtoto wako?
Video call ilikuwa 7 months. Yeah, nimekuwa tu nikimuuliza kwa nini mtoto hayuko, anasema ako busy, sijui kwenye ako, mtoto amelala.
7 months ago. Na yeye amesema mtoto alifariki 2 years ago.
Yeah.
Thank you. Tajua ukweli. Si tuondoke tufike Lang'ata.
Si tulikuwa na mahali tunafaa tuende, so sijui itakuwaje.
So kushughulikia mtoto wako si jambo la busara.
Eh, juu mnatuharibia plans.
Okay, ashakufa, so hata
Ashakufa.
tukienda kumuona.
Ushisikia kuna ile jambo inaitwa in honor of mtu fulani.
Unashtuka na hata hukuwa unajua kama uko uhai.
Yeah, I always do that, hata kila time huwa nampelekea maua.
Tumpelekee maua pia sisi, mamake pia akampelekea maua.
But we are not in for this plan. Leo tuko na shughuli ingine, maybe kesho akiwa na time naweza kubali kumpeleka, yeah.
Sharon, are you willing? Haya ni maajabu. Nisaidieni maiki zangu jamani, nizungumze na my fans. Eh? Judas. Gallery Judas. Delilah, how are you?
Nani Delilah hapa?
Ah, right. So guys, eh? Nitasemaje? Nitasemaje mimi? Sijui nitasema nini. Anyway, mimi nimekuja hapa. Nataka leo mnipigie makofi sababu nimefanya kazi nzuri. Hebu nipigieni makofi mafans. Na huwezi nipigia makofi sababu ya kunipigia makofi. Subscribe kwanza hapo, umesubscribe.